Jukumu la msingi la Jeshi la Ulinzi Wananchi wa Tanzania, kama wote mnavyofahamu, ni kulinda mipaka yetu na amani kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax amefanya ziara ya kikazi ya siku moja kutembelea shirika la Nyumbu Kibaha mkoani Pwani. Katika ziara yake, Mheshimiwa Waziri alipata wasaa wa kutembelea kiwanda na kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa hapo, na baadaye akaongea na maafisa, askari na watumishi wa umma. Akiongea na maafisa, askari na watumishi wa umma, Waziri Stergomena amesema kuwa matishio ya amani na usalama yameendelea kubadilika muda wote, na hivyo kuongezeka umuhimu wa utafiti pamoja na ubunifu unaokwenda sambamba na kasi ya ukuaji na mabadiliko ya teknolojia duniani.
Jukumu la msingi la Jeshi la Ulinzi Wananchi wa Tanzania, kama wote mnavyofahamu, ni kulinda mipaka yetu na amani kwa maslahi mapana ya taifa letu. Na ili kutekeleza jukumu hili kwa ufanisi, utafiti, uvumbuzi na uwezeshaji wa teknolojia na uundaji wa zana ni masuala muhimu sana na sio epukika, ili jeshi liweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, kwa uimara, lakini naomba nisisitize kwa kujisimamia, nikimaanisha kwa kujitegemea. Unapokuwa tegemezi utaweza kufanya majukumu yako vizuri, ndio, lakini unapoweza kujisimamia na kujitegemea, ufanisi utaongezeka maradufu na utafanya kazi kwa kujiamini zaidi. Na kama mnavyofahamu, matishio ya amani na usalama yanaendelea kubadilika muda wote. Kwa sasa, pamoja na matishio ambayo tumeyazoea, dunia inapambana na matishio ya aina yake, ikijumuisha ugaidi, matishio ya kimtandao, yani cyber security challenges, uhalifu wa baharini, matishio yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi na majanga mbalimbali. Hali hii inaongeza umuhimu wa utafiti na ubunifu unaokwenda kulingana na kasi ya ukuaji wa mabadiliko ya teknolojia, ambapo zana na vifaa vinabadilika na huhitaji kuhuishwa kulingana na mahitaji ya wakati. Katika dunia ya sasa kuna maendeleo makubwa sana ya sayansi na teknolojia. Zana na vifaa vinavyotumika sasa sio vile vya zamani. Teknolojia sasa inachukua nafasi kubwa katika utendaji wa shughuli mbalimbali, ikiwa ni pamoja na zana na vifaa vya ulinzi. Na kulingana na kasi ya mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia duniani, shirika hili ni muhimu mno katika kukidhi hitajio au mahitajio ya teknolojia kwa jeshi letu na kwa taifa kwa ujumla. Hivyo ni vyema tuendelee kufanya tathmini na tafiti endelevu muda wote ili kuona kama mahitaji na mipango yetu inaendana na maendeleo ya teknolojia, lakini pia kuweza kusimama na kujitegemea kadri inavyohitajika na tunavyoweza. Jukumu la msingi kama ilivyoelezwa ni kuleta mabadiliko ya teknolojia. Hili ndio jukumu la msingi la taasisi hii, na ndio maana nimesisitiza sana kuendelea kwa kasi zaidi kuhakikisha kwamba tunakimbia na teknolojia. Haimaanishi kwamba hamfanyi hivi. Nimeona kazi zinazofanyika, nimeona mitambo mipya inayowekwa, mpango mliojiwekea ni wa miaka 15 ile miaka 10 ambao pia unakwenda, lakini pamoja na hiyo tunao mpango, lakini dunia inakimbia. Kwa hiyo ile mpango wa miaka 10 tunaendelea nao, lakini tuendelee kadri tunavyokwenda. Tunaweza kuona hata huo mpango ambao tumeweka tunaweza kuendelea kuuboresha namna gani.
Akielezea serikali ya awamu ya sita ilivyojipanga kuimarisha shirika la Nyumbu, Mheshimiwa Waziri Stergomena anasema.
Sasa hivi kwa msukumo uliopo chini ya uongozi wa serikali ya sasa, shirika litajipanga vema na kuweza kufikia dhamana ya kuanzishwa kwake, hususan kuhakikisha kuwa mpango Huu wa miaka 10 wa kuboresha shirika la Nyumbu unatekelezwa kwa ufanisi. Serikali imejipanga, iko tayari kuhakikisha kwamba inawezesha shirika kufanya kazi zake. Niwahakikishie hilo, na hii dhamira iweze kutekelezwa. Penye nia siku zote pana njia, na kwa pamoja tunaweza. Nyinyi ndio wataalamu, nyinyi ndio watendaji, sisi ni watunga sera na sisi ni wawezeshaji kirasilimali. Lakini unaweza ukawezesha kirasilimali, watendaji wakafanya tofauti. Haimaanishi kwamba nina wasiwasi, sina wasiwasi hata kidogo kwa yale niliyoyaona, lakini nawaomba tukimbie zaidi.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kwa kututazama, asante kwa kuwa nasi. Nikusihi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele na pia kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao kwa jina la Wizara ya Ulinzi na JKT.